Au nikwambia kitu kimoja kutokana na hoja hizo, kitu ambacho wanachama na mashabiki wenzangu au Watanzania kwa ujumla au wanasoka kwamba hawapendi au hawapo tayari kwamba Yanga ikutana na Mamelodi Sundowns kutokana na historia yao au uwekezaji wao wanaofanya. Unakumbuka kwamba Mamelodi wana mchezaji kutoka Brazil ambaye anaitwa kwenye kikosi cha taifa japokuwa hachezi, lakini anaitwa. Umeelewa? Yaani hela yake ya kumsajili wamesajili karibia bilioni 2. Sawa? Sasa sisi ukiangalia sisi Tanzania katika ligi yetu hakuna, hatujafika level hizo. Lakini nataka niwape siri moja, siri ya mafanikio katika mpira. Sio zile pesa kwamba timu imemnunua mchezaji kiasi gani au timu inamlipa mchezaji kiasi gani cha pesa. Yaani hiyo dhana hizo wachane nazo, japokuwa sawa Mamelodi au Al Ahly ndio wanaongoza kusajili kununua wachezaji kwa bei kubwa na kuwalipa mishahara kwa bei kubwa, tofauti na ligi yetu hapa sisi Tanzania. Lakini kitu kimoja, sisi kwa nini Yanga tunafanya vizuri au timu ifanye vizuri ni uwekezaji ambao unawekeza katika yaani kwanza ile ndani. Kwa mfano unaweza kununua mchezaji labda kwa pesa ndogo, labda unaweza kununua mchezaji milioni 600, ukaja kumlipa mshahara labda hata milioni 2 tuseme mfano, lakini unaangalia uwekezaji kwamba yani unawatunza vipi wale wachezaji, yani una handle vipi ili waweze kuenjoy na life na waweze kufanya vizuri uwanjani. Sasa ukiangalia Yanga sasa hivi uwekezaji wa GSM anafanya mambo makubwa sana, yani kwanza posho zenyewe kila mechi unapocheza ni nyingi, hata kuzidi mishahara. Sehemu yani kambi ambayo wanayoishi Yanga Afrika Mashariki hakuna mfano. Kwa hiyo wachezaji wana enjoy, wanapewa pia airtime ya ku pale mechi kama tuna wiki moja mbele tukucheza, wanapewa airtime ya kuenjoy na familia zao. Kwa hiyo unakuta wachezaji wanakuwa na hali nzuri ya kimaisha na wanakuwa na morali ya juu pale tunapokutana na timu. Sasa wao Mamelodi sawa, mchezaji milioni 2 labda au sio? Sisi tuna mchezaji wa milioni 600, lakini tutawafunga kwa sababu gani? Wachezaji wetu sisi wapo tayari kupambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanafika nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi.
Yeah.
Hili la kumalizia KEBESHE. Tumeona tukilinganisha kati ya